Be very careful in this life when you are pursuing your vision. Kuwa makini. Nimewahi kusikia stori nyingi mjini, watu nakuta hasa za watumishi wa Mungu. Kuna mwingine walituma watu kwenda kumchafua, asema na mchafueni huyu, kaenda wakapublish vitu kule, wakafanya kitu kule, wakafanya vitu, lengo lao wamchafue. Wengine wanatumia mpaka wanawake, wanawatega wanawake ili kusudi wamchafue mtu wa Mungu. Kuna mwingine ni baba yangu mmoja wa kiroho, kuna mwingine wakamwekea mpaka sumu, wakamwekea sumu ili afe. Wengine wakatuma mpaka watu wakwenda kumuua. Fika pale wakasema, mzee, si tumetumwa tukuue, tumetumwa na watumishi wenzako. Ngoja nikwambie, kwenye maisha haya you need to be very careful. Ni muhimu kuwa na tahadhari juu ya kile ambacho umekibeba, kwa sababu kile ulichokibeba wako wengi wanakitafuta, na in such wakati mwingine sio hao, lakini shetani anawatumia hao ili kusudi kuua lile kusudi. Shetani anamtumia Herode ili kusudi kuua kusudi la Yesu. Shetani anamtumia Farao ha? Ili kusudi kuua.